Draw ya ligi ya mabingwa barani Afrika imechezeshwa. Kwa upande wa timu zetu za hapa nyumbani Tanzania zimeshajua makundi yake zitakutana na timu gani, lakini kwa upande wa Simba watu wanadai kwamba angalau wamepangiwa kundi jepesi, ila kwa upande wa Yanga wamepangiwa kundi gumu, watu wanadai kwamba ni kundi la kifo. Lakini Ahmed Ally, msemaji wa Simba, anasema kama kundi linaonekana ni gumu kwenye timu yako, basi timu yako ni dhaifu. Ahmed Ally, msemaji wa Simba, yeye ameandika hivi: ukiwa timu kubwa ukipangwa kundi lolote lile itaonekana umepangwa na vibonde. Ukiwa timu ndogo ukipangwa kundi lolote lile itaonekana umepangwa kundi gumu. Kiuhalisia hakuna kundi gumu, ni udogo wa timu yenu, na hakuna kundi jepesi, ni ukubwa wa Simba yetu. Hii ni nukuu ya Ahmed Ally, msemaji wa Simba, mara baada ya draw ya ligi ya mabingwa barani Afrika hii leo kuchezeshwa na Simba. Watu wanadai kwamba ni kundi jepesi, ila Yanga ni kundi la kifo. Simba imepangwa kundi B sambamba na Wydad Casablanca Morocco, ASEC Mimosas Ivory Coast na Jwaneng Galaxy ya Botswana. Tunajua hapa Simba wao wanasema hili ni kundi lao la kulipa kisasi. Wydad Casablanca iliwaondosha Simba hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliomalizika, lakini kwa upande wa Jwaneng Galaxy tunajua nini walichokifanya. Lakini kwa upande wa Yanga imepangwa kundi B sambamba na mabingwa watetezi Al Ahly ya Misri, Belouizdad inayonolewa na kocha wa zamani wa Simba Sven na Medeama ya Ghana. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.